Alitoa udhuru, alisalimia akakaa. Wiki hizi majambo ni mengi, unatoka kwenye jambo unaenda kwenye jambo, lakini kwa sababu unapoenda au kualikwa kwenye hadhara, wewe mgeni unapofika ile sehemu unakuwa kipofu, na ukiwa kipofu maana yake kila kitu unatakiwa wewe upangiwe. Kwa hiyo Sheikh Kaisi amenipangia na amenionyesha njia kwamba unachotakiwa ufanye ni hiki, nimekipokea. Wamepita wazungumzaji, mashekhe zetu wamezungumza vya kutosha, tena kwa ufasaha na lugha ya Kiswahili imetumika, na mara nyingi wanapoongea waongeaji wenye ufasaha, ukiongeza neno napata wasiwasi, huenda nikaharibu. Mzungumzaji wa mwisho Sheikh Shaweji amezungumza alivyozungumza. Mimi nitagusia tu nukta moja, alafu nikabidhi maiki nikae. Ndugu zangu, sisi wanadamu tunajitahidi kuwafundisha vijana ili tuendeleze hii dini na kupata ilmu, lakini elimu huwa haikai isipokuwa kwa sehemu ambayo yule anayeitaka ile elimu kuna tunu anatakiwa awe nayo. Sheikh alitaja vitu vitatu: akili, elimu, alafu ingie imani. Kawaida elimu haiwezi kuwekwa kwa mtu ambaye hana akili. Yaani ikipatikana huyo mtu ana ilmu alafu ni majnuni, elimu ile haitafanya kazi, haitafanya kazi. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuamrisha yote kwa mwanadamu, kwanza akamuingiza tunu ya akili, alafu ndio akamiminia ilmu. Maana ya pili, hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja kwa majina tofauti. Kichungulia kule ameitaja kwa majina tofauti hii akili, ulul albab, ulil nuha, kadhalika kadhalika. Sasa mimi nukta yangu ni moja, ni hii: huu Uislamu, sisi vijana tusikubali ukapotea ukadidimia mikononi mwetu. Wazee tunatakiwa kwao kazi wameshaifanya kutufundisha, twende tukachote hikma na miongozo ya kuisimamia hii dini. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo na kutafuta nguvu ya kuweza kuisimamisha dola, na ndio maana mara nyingi alikuwa anatupa macho kwa hawa watu wawili, na akaomba dua alau mmoja tu ampate, na alipompata akasema, mazilna aizzata mundhu aslama Umar. Uislamu hii dini ilipata nguvu wakati aliposlimu Umar ibn al-Khattab. Ni kijana, ni kijana. Sasa sisi vijana tuisimamie dini, tusiporomoshe dini. Kiswahili fasaha, Hii dini, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, na huyo aliyetumwa kuwa ni Rasulullah. Vijana, chonde chonde, tuisimamie dini, tusijiingize kwenye mihemko na makundi yasiyo na faida yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala alipiga mifano mingi tu ndani ya Qur'ani kuhusiana na vijana. Ashabul Kahf, Mwenyezi Mungu amesemaje? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Walikuwa na istiqama, walikuwa na msimamo. Sisi vijana sasa hivi tumekosa istiqama, tunanunuliwa kwa kitu kidogo tu kinaivunja thamani ya elimu yako, heshima yako na kila kile ulichokitengeneza kwa fedha tu na anasa za dunia. Basi ukifanya hivyo ukaona kwamba huku kwa ajili ya kupata hiki ni bora kuliko kuiporomosha dini. Tuisimamie dini, tuisimamie dini. La mwisho, sababu niliambiwa niseme kila ninaposimama, kwa sababu nimepewa jukumu la kuiongoza kata ya Kilungule, na hapa ni jirani, ukishuka hapo kwa Kilungule. Mimi ni katika mashehe wanaopiga vita zile dufu zinazopigwa zile, mimi ni mmoja napiga sana vita zile dufu zile, na zile ndo zinazopelekea kufanyaje, kushusha heshima ya dini yetu ya Kiislamu. Ndio maana nikaweka nukta kwamba vijana tuisimamie dini, isiwe ni sababu ya kuiporomosha dini. Tuwe na msimamo, tuwe na msimamo. Nimependa hii hadhara sana sana. Tukikosa msimamo vijana, tunawaangusha wazee. Wametulea kitasawuf, wametulea kiaqida. Tunakosaje msimamo? Tunakosaje msimamo kwa shilingi 20,000, 30, hata iwe milioni haina thamani zaidi ya kuwa na thamani katika utu na dini. Ndugu zangu, msitawailishe maneno. Kwa ufupi kabisa, vijana tunatakiwa tuilinde na tuitetee hii dini. Tunapoona sisi tunakwama, tunaenda kwa wazee, tunachota hikma katika kuiendesha hii dini. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda sana vijana, kwa sababu aliona hawa watanisaidia. Alimwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ila akhir alhadith, inaeleweka. Ewe kijana, nataka nikufundishe maneno. Na miongoni mwa aliyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambiaje? Ihfadhillah yahfadh. Yaani hivi vitu tunaviona kama masikhara tu, mashekhe wakikaa wanaongea wameshiba tu kwa wale. Muhifadhi Allah. Kumhifadhi Allah ni nini? Ni kuilinda dini. Ukiilinda dini na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika mstari, utaheshimika. Maanake ukienda kinyume wewe utakosa kuheshimika, jamii itakudharau tu. Simuona sasa hivi lililoingia mtaani yako ni mengi tu, mara pididi, mara nani, ni kukosa tu heshima, kukosa heshima basi tunadharaulika. Na sisi ni watoto wa Kiislamu, tunatakiwa tuiendeshe dini na tuisimamie dini katika misingi tuliolelewa na misingi aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake katika kuiendesha dini. Kinyume na hapo, kila siku tutakuwa ni wenye kudharaulika na pia dini yetu itakuwa ni yenye kudharaulika.